Urafiki wa watu, mahusiano na watu wasio sahihi na mahusiano ya watu walio sahihi.
Some people look good on the outside, but they have wrong spirit in them.
Watu wengine wanaonekana vizuri kwa nje, lakini ndani yao kuna roho mbaya.
But the Bible says those that have a good heart, those are the ones that will see God.
Lakini Biblia inasema wale wenye moyo safi hao ndio watakaomuona Mungu.
My prayer is you connect with people with a good heart.
Maombi yangu leo ni kwamba ujiunganishe na watu wenye moyo safi
Ili umuone Mungu pamoja nao. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, natamani uwe na moyo safi. This is a very, very crucial point in the church today.
Hili ni jambo ni point ya muhimu sana kwenye kanisa leo.
The church is full of people that have no good heart.
Kanisa limejaza watu ambao hawana moyo safi.
People don't love each other.
Watu ambao hawapendani.
You don't see me smiling and you smile. Hutamani kuona na furahi na ukafurahia hilo. Uh-uh. Am I in the right church?
Niko katika kanisa sahihi.
You must have a good heart.
Lazima uwe na moyo safi.
When you are choosing your friends,
Unapowachagua marafiki,
choose them that have a good heart.
wachague wale wenye moyo safi.
Those that are going to help you to achieve your destiny.
Wale ambao watakao kufanya ufanikiwe katika hatima yako.
Those that are going to help you to achieve your assignment.
Wale watakao kufanya ufanikishe jukumu lako.
Each one of us has an assignment from the Lord.
Kila mmoja wetu ana